Naam, karibu sana katika sehemu ya 15 ya simulizi nzuri iitwayo Salma, mtunzi akiwa ni mwanadada mahili Bido Makwinya ambaye unaweza kumpata kupitia nambari ya WhatsApp 0714002892. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambapo msimuliaji ni mimi Director Owen. Kupata simulizi hii na nyingine nyingi, tembelea na subscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Mbali na kushtakiwa dhidi ya jaribio la kumuua Salma, maskini ya Mungu, kijana wa Kibororoni aliyejulikana kwa jina la Mchaga, alijikuta akishtakiwa na jamhuri kwa kosa la kutumia bangi pamoja na unga ambao ulijulikana kama cocaine mara baada ya kufanyiwa uchunguzi chini ya mkemia mashuhuri Erasto Karenga. Mchaga hakuamini kwa mara ya mwisho aliposikia maamuzi yaliyotolewa na anatakiwa kufungwa kwa muda usiopungua miaka 25 kwa makosa yote. Tena alipata na msamaha kutokana na wakili ambaye alikuwa akisimamia kesi yake kujitahidi na kupigana kiume kumtetea mteja wake. Jambo hilo lilikuwa chini ya uwezo wa Salma ambaye alishuhudia Mchaga akihukumiwa. Kama mwanamke, roho ilimuuma sana, ila hakuwa na jinsi. Ukiangalia kitendo ambacho alimfanyia cha kinyama kabisa, hata kutaka kupoteza uhai wake kabisa. Salma alilia siku nzima toka atoke mahakamani, ila hakuwa na jinsi ya kufanya Mchaga awe huru, na chini ya ushahidi uliofanywa na raia wema takriban wanne, na wote walishuhudia matukio ambayo yalifanywa na kijana machachari Mchaga ambaye alikuwa mtaratibu sana, ila toka alivyoanza kutumia unga na bangi hata akili yake ilianza kupoteana na kujikuta akigeuka na kuwa kama mnyama. Huo ndio ukawa mwisho wa Mchaga kondakta wa daladala za Kawe Mtongani. Kwa upande mwingine wa Salafu, maisha ya Salma yanazidi kuwa mazuri, kwani mbali na kupewa kazi ya kuuza duka ambalo bado anaamini ni mali ya Rajesh, Salma ameshamiliki nyumba ya halali ambayo anaishi na iliyopo Sinza kwa Lemi. Sio hivyo tu, sasa Salma ana ujauzito wa Rajesh, tajiri wa Kihindi ambaye ameoneshwa kufurahishwa na ujio huo wa kiumbe kipya watu hupenda kuita afkasti. Hakuna anayejua atakuja kujaje, ila maombi makali kwa Salma na Rajesh kwa Mungu ni kuweza kuzaliwa salama kwa mtoto huyo. Maisha yaliendelea yenye furaha na amani yote, huku nayo mapenzi yakipamba moto dhidi ya Rajesh na Salma, wakati kwa upande mwingine akipungua ama kudidimia kwa mke halali wa Rajesh. Hii ni kutokana na nguvu nyingi za Rajesh kuzihamishia kwa Salma, hata kujikuta akisahau familia yake, yeye, mke na watoto wanne ambao mmoja ana matatizo ya mtindio wa ubongo. Rajesh anajikuta akisahau wajibu wake kama baba wa familia, lakini pia kama mume halali wa mkewe. Wakati huo hayo yote akiendelea, upande wa biashara kila kitu kilienda sawa, kwa maana Rajesh hakuwa na masiara kabisa kuhusu swala zima la kutafuta pesa. Watu huita sabuni ya roho. Alizidi kutanua mawanda ya uwekezaji nje na ndani ya jiji la Dar es Salaam na kuzidi kumiliki makampuni mbalimbali huko kwao. Kitendo hicho cha Rajesh kushindwa kuyamudu mahusiano ya pande zote mbili kilianza kumtia shaka mkewe. Kwa kuwa toka amehamia Tanzania hajawahi kushuhudia yale ambayo amekuwa akiyaona sasa. Mke wa Rajesh ambaye alijulikana kwa jina la Koilishta alianza kufuatilia nyendo za mume wake taratibu, huku akijaribu kuepusha haraka, kwani wahenga walisema haraka haraka haina baraka. Huku akiendelea kujipa miezi na siku kadhaa zikatimia, mama huyu akiendelea kuchunguza bila kupatia maana, aliamua kutumia njia nyingine ya kugundua ni nini mume wake amekuwa akijizuuka nacho hata kumfanya ashindwe kusimama kama mume. Familia hii au mke na mume hawa walishawekeana mikakati kuwa hakuna ambaye atatakiwa kupokea au kusoma ujumbe wa simu kwenye simu ya mwenzake, labda kwa ruhusa maalum. Si hivyo tu, hata katika swala zima la usafiri, Rajesh alikuwa na gari yake ambayo mara nyingi alipenda kumtumia Hamis kama dereva wake. Na mkewe pia alikuwa na gari yake. Kwa vile hakuwa mtu wa kutokatoka sana, hakuona haja ya kutafuta dereva.
Na ukiangalia pia yeye mwenyewe alikuwa anajua pia kuendesha gari. Hivyo kwa mfano akiwa na safari ambayo si ndefu huwa anashika mwenyewe usukani, ila kama ni safari ndefu alikuwa akimuomba mumewe ampeleke. Kiufupi maisha yao kila mmoja yalimfanya ajisahau na asiwe bize na chombo au simu ya mwenzake. Siku moja majira ya saa 1 jioni, wakati huo Rajesh akiwa bafuni akipata maji, mkewe aliingia chumbani kwa kunyata sana. Alichukua simu ya mumewe na moja kwa moja aliingia kwenye uwanja wa ujumbe mfupi na kuanza kupekua. Kwa bahati mbaya au nzuri, hakukuta ujumbe wowote wenye kutia utata. Hii ilimfanya azidi kupata hasira kwa sababu akili yake ilimtuma kuwa huenda akawa na mwanamke nje ambaye anaishi naye kimapenzi, na alijua fika kama ni hivyo, kivyovyote vile atakuta message za mapenzi kwenye simu ya Rajesh. Akiwa bado anatafakari huku ameshika simu, alihisi Rajesh kumaliza kuoga. Kuepusha kukutwa akidurusu simu hiyo, aliitupa haraka haraka na kutoka nje. Rajesh akiwa tayari ameshamaliza kuvaa, ile anachukua simu yake, anakuta mahali ambapo aliiweka sipo alipoikuta. Si hivyo tu, ila anakuta simu ikionyesha ule uwanja wa message. Machara alimcheza na kuhisi kuwa kuna mtu alikuwa akidodosa dodosa simu yake, na simu nyingine bali mkewe. Rajesh alitabasamu kidogo, kisha alitoa simu ndogo kwenye mfuko wa koti yake na alitoa laini ya simu. Aliweka laini ile kwenye simu yake kubwa na aliingiza namba fulani, alipiga simu. Nusu saa nzima alikuwa akiongea na Salma, na ilikuwa ni kawaida yake kumpigia wakati Salma kwa ajili ya kumtakia usiku mwema pamoja na kijacho chao. Baada ya kumaliza kubebika, alitoa laini kwenye pochi yake na alikwenda kujumuika na familia yake kwa chakula cha jioni. Mke wa Rajesh akiwa amekaa kwenye bustani alikuwa amejawa na hasira moyoni mwake kwa kushindwa kupata alichokuwa kikitafuta. Wakati huo Rajesh akiwa kwenye kochi akicheza na mtoto wake yule mwenye utindio wa ubongo. Haikupita muda mara simu ya Rajesh iliita. Kwa vile alijua nani alikuwa anapiga, alisubiri ikate kisha apate nafasi ampigie, kwa kuwa hakuweza kuipokea simu ile mbele ya mkewe. Kitendo cha kushindwa kupokea simu kilimzidisha hasira Kolista. Alitamani amuulize, lakini haikuwa desturi yao. Huku bado akiwa amemkodolea jicho Rajesh, mara Rajesh alimwaga mkewe kuwa anakwenda kulala. Akili ya mkewe moja kwa moja akajua kuwa Rajesh alikuwa akitafuta njia ya kwenda kuongea na simu. Alijifanya kumuitikia mumewe huku akiendelea kuwaza yake. Rajesh aliamka na kuanza kupiga hatua kuelekea ndani, lakini kabla hajaingia chumbani kwake, huku akiwa ameshafungua mlango wa chumbani kwa humo, alikumbuka kuwa nguo zake za mazoezi aliziacha chumbani kwa watoto. Alirudisha mlango na kuingia chumba kingine. Bado akiwa ndani anachukua hizo nguo, aliamua kutandika na kitanda cha mwanae kama sehemu ya kuonesha upendo kwa mwanae ambaye bado wakati huo alikuwa sebuleni. Mkewe Rajesh alivyoona dakika moja imepita, alianza kutembea kwa kunyata huku akijipa moyo windo lake litanaswa. Alijibana ipasavyo mlangoni huku akiwa amelengeshea sikio lake na pina zake zote za sikio zikiwa sawa sawa kuweza kudaka mawimbi ya sauti. Sasa akiwa hasikii vizuri, ingawa kwa mbali alihisi kama mumewe anaongea chumbani. Akiwa katika harakati za kutega vizuri, mara mlango wa chumba kingine ulifunguliwa. Rajesh anatupa jicho na anamkuta mkewe akipata shida ya kusikiliza ndani, huenda angesikia kitu. Rajesh alistajabishwa na tukio lile, maana hajawahi kumuona mkewe akivizia chumbani kwa namna yoyote ile. Mke wangu, vipi unachungulia nini chumbani? Hapana Rajesh, nataka kuingia huku. Alijikuta akijibu kwa kubabaika hata kushindwa kumwangalia mumewe usoni. Umeanza lini kuingia huku kinyemelea nyemelea? Unataka kuiba? Unataka kuiba wewe mke wangu? Rajesh alipandwa na hasira huku akiwa hajaelewa dhamira halisi ya mkewe. Kwa hali ambayo ilivyokuwa, ingekuwa kibongobongo tayari mtu kashachezea kipigo, ila kwa Rajesh alimwangalia mkewe kwa hasira na kisha alifungua mlango na kuubamiza kwa nguvu, huku akimwacha mkewe mlangoni akiwa kimya, huku asijue la kufanya, maana mumewe alimzania tofauti. Rajesh Ingawa alijua ni kitu gani kilikuwa kikiendelea, japo alijifanya kutojua mbele ya mkewe. Alijua fika kuwa kutwa mkewe alikuwa akimvizia hasa katika suala la simu. Rajesh alicheka kimoyomoyo na kumwona mkewe kama mwenye akili za kitoto juu ya yafanyayo. Rajesh aliamua asipige simu tena kwa mtu aliyempigia mara ya kwanza akiwa sebuleni, badala yake atume ujumbe wa simu. Akiwa anamalizia kuutuma, mara mkewe naye aliingia ndani na kujiandaa kupanda kitandani. Mkewe aliona wakati huo ni wa kujipendekeza kwa mume wake aweze kufuta makosa yake ya muda mchache uliopita. Alichukua mkono wa kuume na kuupitisha vilivyo katika nyonga za Rajesh. Huku Rajesh akisikilizia kumbato lile, mara ujumbe mwingine wa simu uliingia na ulisomeka kama ifuatavyo: Boss, Salma anavuja damu na analalamika maumivu ya tumbo. Kama kasi ya umeme, Rajesh aliinuka na kuutupia mkono wa mke wake pembeni. Alinyanyuka toka kitandani na kuelekea kabatini, lakini wakati huo alisahau kuwa simu ile kaisahau pale pale. Mkewe alishangaa kuona hali ambayo mume wake amekuwa nayo ghafla. Alitupa jicho pembeni na kuona simu ya mumewe. Aliivuta na kuangalia, na hapo hapo aliona ule ujumbe wa simu, na akiangalia jina la mtumaji alikuta ni la Hamis. Msala msalani. Ni maneno yangu hayo, ila Bido Makwinya anasema itaendelea. Je, timbwili litakuwaje hapa? Mimi na wewe tena ndani ya sehemu ya 16 ya simulizi bomba sana Salma.